Serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ya kielelezo, hususani miradi ya miundombinu ya reli, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii na nishati yenye mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Hadi kufikia Februari 2024, utekelezaji wa miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kilomita 1219. Serikali yetu imeendelea kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huu ambapo jumla shilingi trilioni 10.69 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa. Ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 98.84. Ujenzi wa kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 umefikia asilimia 96.35. Kipande cha Mwanza mpaka Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 52.69. Ujenzi wa Makutopora mpaka Tabora kilomita 371 umefikia asilimia 13.86. Ujenzi wa Tabora Isaka kilomita 165 umefikia asilimia 5.38 na ujenzi wa Tabora Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 1.81. Kama nyote mlivyoshuhudia majaribio ya treni hiyo ya mwendokasi yaliyofanyika kwa mafanikio makubwa mwezi Februari mwaka huu, ni matarajio yetu kuwa huduma ya usafiri na usafirishaji itaanza ifikapo Julai 2024 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma. Reli hiyo ya kisasa itapoanza kufanya kazi itarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari ya Dar es Salaam na sehemu za ndani ya nje ya nchi. Mradi wa pili, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere megawati 2115. Mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere ambao utazalisha megawati 2115, utekelezaji wake umefikia asilimia 96.81. Kama mlivyoshuhudia zoezi la kuwasha mtambo wa kuzalisha umeme lililofanyika kwa mafanikio na kuingiza kwenye gridi ya taifa megawati 235. Mtambo huo ni mmoja kati ya mitambo 9 itakayozalisha umeme katika mradi huo. Aidha, kazi zote katika mradi huu zinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Disemba 2024. Tatu, uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Serikali imekamilisha malipo ya shilingi bilioni 753 kwa ajili ya ndege tatu aina ya Boeing 737-9 Max ndege mbili na Boeing 787-8 ndege moja na ndege mbili aina ya Boeing 737-9 Max zilizowasili nchini Oktoba 2023 na Machi 2024 na nyingine moja inategemewa kuwasili Aprili 2024 na hivyo kuifanya shirika hilo kuwa na jumla ndege 16. Ndege hizo zitawezesha kuongoza safari za ndege na nje ya nchi na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine ya kiuchumi kama vile utalii, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Nne ni mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania wenye urefu wa kilomita 1443. Serikali yetu imeendelea kutekeleza mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga. Hadi kufikia Machi 2024, baadhi ya shughuli zilizofanyika ni pamoja na kukamilisha ulipaji fidia kiasi cha shilingi bilioni 34.93 kwa wananchi 9823 kati ya 9904 wanaopisha eneo la mradi.